Haya bana, dakika 90 zimemalizika, Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya JS Kabylie. Young Africans anaibuka na ushindi mkubwa goli 3, lakini anashindwa bana kwenda hatua ya robo fainali mara baada ya Ahli na FAR Rabat kubembelezana bembelezana huko na kutoka suluhu ya bila kufungana. Unajua, niliwaambia mwanzo kabisa Young Africans wanapaswa kuwa makini sana na hii mienendo yao ya kusubiria mwishoni kabisa. Yaani unacheza huko unashikilia roho mkononi. Msimu uliopita Yanga alikuwa anahitaji ushindi tu kwenye mechi yake ya nyumbani dhidi ya MC Alger, alishindwa kufanya hivyo. Kupata tu hata goli moja alishindwa, lakini aliwahi kufanya hivyo pia dhidi ya CR Belouizdad ambapo alifungwa goli 3 akaja akafanya maamuzi comeback ya goli 4. Leo Young Africans amefanikiwa ni kweli kumfunga JS Kabylie goli 3, na hata angeweza kufunga hata goli 5 hadi 6, lakini bado walikuwa na pressure hiyo, kwa sababu nilikuwa namtazama jukwani Engineer Hersi Said, yeye anatazama matokeo ya Ahli na FAR Rabat yakoje. Yani wakati mechi ya Yanga inaendelea dhidi ya JS Kabylie tayari wana goli 3, yeye alikuwa anafuatilia kwenye simu, amekaa pale juu na GSM wanaangalia vipi kuhusiana na FAR Rabat pamoja na National Ahli. Na of course mimi nilikuwa nawatangazia mechi ya Yanga pamoja na JS Kabylie, wakati huo pia Ahli na FAR Rabat. Nilikuwa nikiangalia mechi ya Ahli namna ambavyo wanacheza kama vile mipango hivi, maana walikuwa wanapiga pasi nyingi sana za nyuma. Walikuwa wakifika eneo la mwisho wanakosa magoli dakika za mwisho. Komo niliona alikosa yule mshambuliaji mpya waliomsajili, lakini pia Imam Ashour ndani ya box anapiga anapaisha. Yaani kuna namna ambavyo Waarabu wameleana, na hii kwa wataalamu wanasema wamefanya undava, na wengine wanaweza wakaenda mbali sana wakasema wamefanya uungwana, kwa sababu hata mechi ilipomalizika ingekuwa jamaa wanachukiana kama ambavyo inaripotiwa kwamba Morocco na Misri ni watu hawapendani, basi leo tusingeona wangebadilishana jezi. Mechi imeisha, wanaenda wanapeana mikono na kumbatiana, alafu wanabadilishana jezi asilimia 90 karibia kikosi kizima. Imamu Ashour anabadilishana jezi, Aliou Dieng, wote wanabadilishana jezi wachezaji wa Ahli na FAR Rabat. Hawa jamaa hawa wanajua kulindana hawa. Ngozi nyeupe wamelindana na wameona wafanye unafiki, wafanyie Yanga unafiki na wamefanikiwa kufanya hivyo. Tukija kwa upande wa Yanga, Yanga leo wamecheza vizuri kipindi cha kwanza. Pacome alikuwa akifanya makubwa sana, ametengeneza penalty. Lakini penalty yake ikafungwa na Depu, lakini aliumia. Akatoka. Alipotoka yeye tu Yanga wakaanza ku lose balls, wakawa wanapoteza sana mipira kina Mudathir ya Abbas, utulivu kapotea, kina Allan Okello. Allan Okello bana, hey. Sasa ndio tofauti. Allan Okello ambaye ana struggle ndani ya Yanga na Anicet Oura wa Simba. Yeye tu ana goli 2 Anicet Oura, Allan Okello bado hana goli kwenye mechi za CAF. Kwa hiyo inaonyesha nini? Kwamba Simba wamefanya usajili bora, lakini kwa upande wa Yanga bado wachezaji wao wana struggle. Allan Okello hana madhara kabisa leo, hakuwa na madhara yoyote mechi ya pili mfululizo. Lakini tumeona Dube namna ambavyo anaendelea kukosa magoli. Depu tumeona yeye walau kuna kitu cha ziada leo, amefunga goli 2, amefunga penalti, akafunga na goli la kichwa na Boka pia akafunga goli la 3. Kwa hiyo Young Africans ametolewa na Yanga sasa wanapaswa kurudi kwenye makaratasi yao na kuanza kujifunza upya namna ya kucheza mechi za CAF, namna ya kuamua mechi mapema. Kocha wa Yanga ana mapungufu mengi. Huyu sio kocha ambaye unaweza ukasema anaweza akawapa Yanga akawafikisha mbali kwenye michuano ya CAF. Kwa upande wa ligi Yanga wanaonekana bora sana, mambo ni mengi sana na wanaonekana bora sana kwa sababu wanakutana pia na timu ambazo zinawahofia na pia wachezaji wana ile winning mentality. Watu na Yanga wanapambana kwenye ligi, wanapambana sana. Lakini ukija kwenye michuano ya CAF Yanga wanaonekana wahovyo, yani wanaonekana wa kawaida sana. Just imagine Young Africans tayari alikuwa ana uwezo wa kufanya maamuzi. Mechi za awali kabisa Yanga alikuwa anapaswa kufanya maamuzi. Unajua kipindi Simba akiwa kwenye ubora wake hajawahi kukaa misimu miwili bila kwenda robo finali. Simba ameenda mfululizo robo finali hadi 6 hadi 7. Awamu hii Simba ameshindwa kwenda robo finali kwa sababu ya makosa mengi. Fadlu ameondoka, amesajili kikosi afu yeye ndo akaondoka zake. Akaja Simba akaleta makocha wengine kina Dimitar Pantev, bado leo amemleta kocha mpya, wachezaji wengi wameondoka. Kwa hiyo Simba alikuwa na scenarios tofauti tofauti, lakini hawajawahi kupitia haya ambayo Yanga wanawapitia. Wana wachezaji bora wamekaa kwenye kikosi muda mrefu, kina Pacome, kina Max, kina muda, lakini bado wanashindwa kuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi. Mechi wanapaswa kuiamua mwanzo kabisa, kama ambavyo Simba mara nyingi wamekuwa wakifanya. Simba huwa anamaliza mechi yake kabla ya mechi moja au mbili, Simba ameshaenda robo finali, kama ambavyo kocha Said Malia alisema kwamba Simba ndio timu tishio ambao wao walijua pengine Simba angefika mbali sana, lakini wanashangaa imekuwaje. Lakini Yanga wao wana kikosi imara, lakini wakienda kwenye michuano ya CAF Wanakuwa kama watoto wa chekechea yani. Yaani wanakuwa kama kindergarten, hawana maamuzi ya kuamua kwamba bwana tunataka tumalize mechi zetu mapema. Just imagine Young Africans mechi yao ya kwanza wacheza na FAR Rabat wanaibuka na ushindi wa goli 1. Yanga anamfuata Ahli anakubali kipondo cha goli 2. Yanga anarudi anacheza na Ahli. Kwanza alienda na JS Kabylie wakatoka sare, suluhu ya bila bila. Wapata nafasi nyingi sana. Pengine wangefunga Kabylie kule kule. Sababu Kabylie alikuwa anaonekana yuko ana nafasi za wazi nyingi, Dube amekosa, wengine wote wamekosa. Wanatoka kule wanamfuata Ahli, wanatoka wanafungwa goli 2. Wanaenda kwa pale Amani pale. Wameshampiga Ahli goli 1. Kocha anawaambia watu wakae nyuma waanze kujilinda. How? Wameanza kujilinda pale, wamejilinda. Mwisho wa siku jamaa akasawazisha. Wanatoka pale wanakuja kucheza na FAR Rabat, wanaenda kufungwa goli 1 dakika 84, lakini walishakamata mchezo bila kujua kwamba hizi hesabu baadaye za wagharimu, sababu huko mbele mambo yanabadilika, timu zinabadilika, lakini pia hesabu zinabadilika pia. We just imagine FAR Rabat kwa uwezo aliokuwa nao amecheza na Ahli, ngoma ikaenda sare ya 2-2 pale Morocco. Ahli anamfuata JS Kabylie, suluhu ya bila bila, wakati JS Kabylie ndo alifungwa goli nyingi, goli 4 pale Misri. Kwa utaona namna ambavyo mambo yanabadilika huku mwishoni. Ahli anamsubiria FAR Rabat kwenye makaratasi tayari FAR Rabat anamtaji na anahitaji tu sare. Wanategemea nini? Ni kweli Ahli ukiangalia, of course wamepata full house uwanja wa Cairo International, almost karibia mashabiki 74,000 wamejaa pale, lakini uliona namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa mipango, wanajuana, lakini wananchi walishindwa kuchenga karata zao vizuri, kuanza mapema, kujua kabisa kwamba wanapaswa kufanya nini mapema. Hicho ndicho ambacho kisema kweli kimewacost, na naweza kuzungumza hapa ni kwamba Young Africans wanapaswa kujifunza mengi sana kwa Simba ambao wamekuwa wakiyafanya. Maliza mechi zako mapema kabla mambo hayajakubadilikia. Maliza mechi zako mapema ili kuhakikisha basi litakalotokea lolote, lakini fahamu ya kwamba wewe tayari umeshamaliza mechi zako. Pigana kufa na kupona. Unapokutana na mtu ambaye unamudu au unamuweza, pigana naye, pambana naye, lakini mwisho wa yote tengeneza mazingira yoyote wachezaji wako wana ile winning mentality. Kwani kwenye ligi wanaweza alafu kule CAF hawawezi? Hebu tujiulize maswali wote. Yaani Young Africans, unapozungumza na Yanga kwenye ligi ni Yanga wa tofauti na michuano ya CAF. Jiulizeni haya maswali. Kwa nini kwenye michuano ya CAF Yanga wanakwama? Wapi? Kuna shida gani? Kipi ambacho kinawapelekea? Au kwenye ligi kuna nini? Au kwenye ligi kuna makando kando? We want to know Yanga kwa nini kwenye michuano ya CAF wanapitia mengi? Kipi ambacho kinawapelekea wananchi Young Africans kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF? Kwa kwangu mimi naweza nikasema ni maswali ya kujiuliza na wanapaswa kubadilika kiusema ukweli, kwa sababu wamedisappoint mashabiki wao. Yani of course nimeona Yanga wamekuwa na malengo yao, walisema kwamba wao wanataka tu hatua ya makundi, ndio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji, hatua makundi, wakipata makundi inatosha na nini na nini, kwamba makundi wao ndio kitu chao. Sasa nitashangaa kuona viongozi wanaumia na wanalalamika, kwa sababu wao kama walisema wanataka makundi, alafu leo wamenungunika namna ile, ina maana walikuwa wanawahadaa mashabiki wao. Na siku mashabiki wa Yanga wakija kufahamu uongozi walionao, watawahoji maswali mengi sana. Kwa nini mmepambana na kwa nini mlimwaga jasho na kwa nini GSM ameweka almost bilioni 1.2 kwa ajili ya Yanga kwenda hatua robo finali kama walikuwa hawataki hiyo robo finali? Ina maana hapo walikuwa wametengeneza defensive mechanism kwamba tukishindwa kwenda tusipate kelele, tusisumbuliwe, tusibughudhiwe. Tukienda sifa zitakuwa kwetu kwamba viongozi tumefanya vizuri, prestige na nini, watapata umatemate na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo viongozi wanafanya, viongozi wa kisiasa wanafanya kwa wale wahadaa kwamba wana sisi tunataka tuishie hatua ya makundi, lakini hatua robo finali wakaanza kuipambania, wanaitaka kweli kweli. Nimemwona Ally Kamwe anasema robo finali tunaitaka na wameitolea macho kweli kweli. GSM amesafiri ameenda huko, mzigo umewekwa, watu wameweka pesa bilioni 1 na kitu pointi 2 kwa sababu ya kwenda huko. Kwa hiyo siku Yanga mambo yao kianza kubumuruka, viongozi watakuwa sijui wataweka wapi sura zao, kwa sababu mashabiki leo wameumia, kwa sababu wameona tayari kuna motisha, lakini wangesema sisi bana liwalo na liwe, makundi ndio hivyo, tulikuwa tunahitaji makundi na vitu kama hivyo. Lakini Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba. Simba ni mwalimu wao katika michuano ya CAF. Wametolewa msimu huu, tunafahamu kwa nini wametolewa, factors tofauti tofauti.
Ya kocha aliyosajili wachezaji wake akaenda kwenye pre-season, ameondoka mechi ya kwanza tu amecheza dhidi ya Gaborone akaondoka zake. Kocha mpya ameingia pale naye akaanza falsafa zake, mara wachezaji nao wakaja wakaanza kuondoka, wameshuka viwango. Kocha mwingine amekuja akaanza kufanya usajili. Just imagine mfano kikosi cha Simba kama ndo huu usajili uliofanyika dirisha dogo ndo angekuwepo mwanzo, alafu kocha angekuwepo huyu Steven Barker mapema, Simba angeenda robo finali muda mrefu sana. Lakini utaona hapa nyuma kuna mambo mengi sana alitokea. So kwangu nafikiri Simba anaendelea kuwa kielelezo kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati kwa sababu anajua ku maintain. Amedondoka, lakini naamini mnyama ataamka tena. Lakini Yanga kimataifa, they have to think twice, wanapaswa kufikiria mara mbili, wanapaswa kujipanga, wanapaswa kujua kwamba wanakutana na nani kule. Hakuna lele mama kule, hakuna kina Kayoko kule, hakuna waamuzi wa kubumba kule, kule watu wamenyooka kweli kweli. Kwa kwangu mimi nafikiri bado watakuwa na mambo mengi sana ya kufanya na mambo mengi sana ya kujifunza kwa Simba. Endelea kusubscribe bana, ndio kwanza tupo hapa na mambo ni mengi. Ligi sasa wanarudi wote kwenye ligi. Simba ametolewa, Yanga ametolewa, Azam leo kapigwa na Wydad goli 2, Singida ametolewa. Kwa hiyo timu nne. Nchi yetu ya Tanzania tulikuwa tunajivunia kwamba tuna timu nne, zote zimetolewa. Lakini sasa zile points ambazo pengine tuliziweka zinaenda kupungua. Simba alikuwa nafasi ya 5 msimu uliopita, ataporomoka msimu huu, msimu ujao ataenda kutafuta tena hizo credit, labda aende hadi nusu finali, hadi finali pia. Lakini Young Africans yeye alikuwa na pointi 37, ameshindwa kuzifikia na ameshindwa kuongeza, kwa hiyo zimeshuka pia. Pointi zinaanza kuhesabiwa mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo zile pointi za Simba zimeshuka, za Yanga pia zimeshuka, lakini uwakilishi wa timu nne hakuna sasa hivi. Msimu ujao inawezekana zikawepo mbili tu, kwa sababu tumeona namna ambavyo mambo yamekuwa. Ukiangalia utagundua kwamba timu nne zilibebwa na zile points ambazo Simba alikusanya. Simba alifika hatua finali, Yanga alishia hatua makundi. Kwa hiyo hesabu zikawa zimekaa vizuri kabisa. So this time around tunapaswa kupambana kuamka tena upya ili kuweka mikakati ijayo. Endelea kusubscribe bana. Mambo ni mengi tuendelea kuyafanya hapa ndani ya Mfalme wa Soka.